Guys, it's Alan the Voice once again. Nataka niwape message chap chap as always, chap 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 chap. Okay, my people. Kwa nini? Okay, let's go straight. Furaha. Kwa nini shetani anapenda sana kuipambania kuiharibu furaha yetu? Furaha ni nini? Like, kwa nini kimfano kama ni mtu wa huzuni ukimwona mtu anacheka, unaweza ukamuonea wivu ama nawe ukajikuta unacheka tu afu uelewe kwa nini umecheka. Sijaribu kuambia my people is like furaha tuseme ndiyo kitu Mwenyezi Mungu alichokitengeneza. Mwenyezi Mungu hakutengeneza huzuni. Sawa. Ni mtazamo wako wewe ndio unasababisha utengeneze ule huzuni ndani yako. Ila furaha na upendo ndio nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeneza iweze kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo kila unapokuwa na furaha ndio unapozidi kuvutia neema na baraka nyingi. Sawa. Ila unapokuwa na huzuni unakuwa unamvutia sheitani. Kwa nini? Ukiwa na huzuni ndio unaweza kupigana na mtu, unaweza kugombana na mtu, unaweza kumjibu mtu vibaya. Ila ukiwa na furaha unaweza mtu ukampa pesa bila kuwaza, unaweza kukuta kama umemhug mtu, umemkiss mtu, yani kwa sababu tu ya furaha. Furaha inatengeneza mambo mema na mambo mazuri, ila huzuni inatengeneza maovu na vitu visivyokuwa na furaha. Ushaona? Ushaona hapo mwingiliano ulivyo. Kwa hiyo people najaribu kuambia kwamba jitahidi uwe na furaha katika nyakati zote. Ndio maana tunaambiwa kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu hata ukiwa unapitia shida. Mimi kuna muda naweza nikawa na mawazo kipindi cha nyuma kidogo. Naweza nikawa na mawazo kiasi kwamba afu dakika mwisho nabaki nacheka, yani kwamba nikishakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi, anazungumza na mimi, ananielekeza muda wote, nabakigi nacheka. Haijalishi hata niwe na chozi linadondoka. Nabakigi nacheka yani, alafu nakuja kukumbuka kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu kanikumbusha, mbali nilikuwa na huzuni ila akanikumbusha kwamba hey, mimi sijakutengenezea huzuni. Huo ni mtazamo ambao sheitani anakuonesha kwamba uone hilo jambo litaenda vibaya. Ila ukiniamini mimi, ukafungua macho yako na ukatazama kwa ukubwa na kwa umbali, kuna kipindi kaa nyuma matatizo yako afu chunguza afu angalia. Tazama, yani kama mimi ikijaga hisia labda mtu kanifanyia kitu ambacho sijakipenda, hisia ambayo ikija kwanza narudi nyuma. Narudi nyuma kihisia, yani natoka katika hisia, natoka katika yale mawazo. Alafu naangalia mawazo yangu, naangalia na hisia yangu, alafu naangalia na kwa nini amekifanya kile kitu. You feel me? Hapo unapokuwa katikati ya hapo, maana yake nafsi ndio inachukua maamuzi ya kuweza kutazama na kuweza kujua kipi inabidi ukifanye. So my people, furaha ndo kitu ambacho kinavutia mambo mazuri na mambo mema. Sawa? Jitahidi sana uwe na furaha hata wakati wa shida. Wakati wa shida furaha unaipata vipi? Shukuru Mungu. Jifunze sana kushukuru kwa kila kitu ambacho unaweza kukifanya. Jifunze sana kushukuru. Unapojifunza kuweza kumshukuru yeye, ndo mtazamo wako unapoanza kubadilika. Kwamba ushazoea shida ikitokea unamshukuru Mwenyezi Mungu na endelea mambo mengine. Sasa ile shida itakuendesha wewe? Haiwezi kukuendesha. Inakuendeshaje? How? Na furaha, umeona mimi sina yale maisha tuseme ambayo kwa mimi ambayo nilikuwa nataka niishi kwa muda huu. Sawa. Ila nina furaha na amani. Na hiyo furaha na amani ndio inaonekana hata nje, yani ambao wanashindwa kuificha yani. Kwamba yani mtu akiniangalia anajua kama mtu ana furaha, ana amani. Ila ukinikuta nje, niko nje, niko serious, unaona, yule jamaa ana mambo mengi kichwani afu kumbe hamna. Kumbe hamna, ila kuna muda tunakuwa serious. Unaona? Sio tunakuwa serious na maisha, ila kuna kipindi, sijui nielezee vipi, very simple. Kuna kipindi unaweza kuwa umefocus, ukiwa umefocus unafanya kitu fulani. Umeona? Pale inakuwa mara nyingi hakuna hisia pale, sawa? Ukiwa focus unafanya kitu fulani unakuwa huna hisia. Labda mtu aongee kitu cha kuchekesha ukakisikia ndio utacheka, hapo ndio hisia sasa inakuja. Ila hakuna mazungumzo, hakuna nini, maana yake inakuwa hamna hisia, unakuwa tu umekaa umetulia huko kimya. So what I'm trying to tell you my people, ukitaka uvutie neema na baraka, shukuru kile kidogo unachokipata.
Najua inaonekana kama ni neno dogo eh. Ila ukianza kutembea humo ndo utaanza kuona, kwa sababu kila kitu kinaanza na imani. Imani yako inapokuwa imesimama hapo, basi ndo mambo yatafunguka kupitia hiko kitu unachokiamini. Sawa. So my people, be brave, be wise. Simamia sana furaha, kwa sababu sheitani anapenda sana kukunong'oneza, kukutoa kwenye furaha. Utawaza hapa nitafanya hiki na hiki na hiki, afu ataanza kukwambia una hiyo pesa, una hiyo kitu, unaanza kuwa na msongo wa mawazo. Unatoka kwenye ile furaha, unaanza kuingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo jifunze sana kuamini na kujiamini wewe mwenyewe kwamba hamna kinachoweza kushindikana bro. Kitu kingine cha kuongezea extra, like umeona furaha, amani. Ukiwa na furaha, ukiwa na amani, kitu nichoweza kukigundua ndani yake, hata uzeekaji wako wewe utabadilika. Sawa, yani unaweza ukawa na umri mkubwa ila sura yako bado inaonekana ya kitoto. Kwa sababu gani? Nafsi yako haijabeba hisia nzito na mwili wako hauwezi kuonesha hisia nzito nje ingalikuwa nafsi yako ni nyepesi. Unaweza ukawa nafsi yako ni kongwe, labda ni ya miaka mingi ama umeshaishi miaka mingi, ila nafsi yako ndani inavyojihisi kwamba bado ina utoto fulani kidogo, japo ina akili ya kiutu uzima. Sijui mnaweza kunielewa hapo. Kwa hiyo siri nyingine ambao watu tunawahi kuzeeka, so kwamba ongeza na chako, ni kwa sababu ya hisia ulizozibeba ndani ya mwili wako na hisia zako na roho yako. Kwa ukitaka nafsi yako iweze kuwa huru, ukitaka uzeekaji wako uende taratibu. Watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka 200 na mtu bado ana nguvu bro. Ni wisdom, I don't know wisdom in Kiswahili, ni wisdom ile ulioweza kuibeba kwenye akili yako na nafsi yako na moyo wako, sawa? Kwamba ukiwa na fikra chafu muda wote, nafsi yako inakuwa nzito. Nafsi inavyokuwa nzito inasababisha mwili uwahi kuzeeka, kwa sababu unachokiumiza sana ni akili. Akili ni nini? Akili ni mwili. Hisia ni nini? Ni moyo, ni mwili bado. Kwa kile unachokibeba ndani ya nafsi yako ndio kinachoonekana nje ya mwili wako. Watu wanakutana nao wanauliza, jamaa, mbona kama na umri wako baada ya kwenda mbele unarudi nyuma? Kwa sababu nilichokibeba ndani ya nafsi ni miaka 20 na ngapi, 28, ni bado kijana mdogo sana bro, mdogo sana. Ila unakuta mtu anaweza kuwa na miaka 30 ila nafsi imebeba mazito ya miaka 80. Ndio maana tunasababisha haya magonjwa mengine yanatokana na depression, mawazo yasiyokuwa na msingi. Kwa sababu mtu akiwa na msongo wa mawazo si anaumwa? Ya, ndio ujue basi kwamba unachukua unachokibeba ndani ya nafsi yako, akili yako, nafsi ndio kinakuja kwenye akili ambao ni mwili, moyo ambao inachanganua hisia ni mwili. Kwa unazeesha mwili wako kutumia hivyo vitu vyako viwili. So jitahidi sana kwamba kila tatizo linalotokea ushukuru, afu itafutie njia ya kuweza kulitatua. Basi usitake kuendesha kesho yako idondoke vipi. Tengeneza leo yako ambayo unajua kwamba hata kesho isipokuwa hivi, basi kesho kutwa ama mtondogoo itakuwa vile ambavyo mimi nataka. Sijajua kwa nini message imeingilia kati, ila kama unataka uweze kuzeeka vizuri, akili yako iweze, yani ukitaka uweze kuwa na upeo wa akili vizuri, sawa? Hivyo ndio vitu vya kuweza kuvifanya. Cha kwanza, kuwa mkweli, yani wewe mwenyewe. Watu wanashangaa kwa nini naongeaga sana ukweli ambao unajua kuna watu wanauhitaji wa ukweli waweze kufahamu. Kuna watu ambao wapo katika hiyo hali ambayo labda mimi nilipitiaga, sawa? Ambao mimi sasa hivi nimekuwa mtu mwingine, nimeamua kutengeneza maisha yangu kimwingine kiupya. A new lifestyle, a new everything, new friends, new feelings, new nini. So wengine wanaweza kuona mbona anafanyiwa vitu fulani fulani, kwa nini a react? Bro, nikireact manake nimeruhusu zile hisia zake zije kwenye hisia zangu mimi, afa niharibie mimi mfumo wangu wa hiyo siku. Ushanielewa? Na ndio sheitani anavyofanya kazi. Umeona? Kwa kama hutaki kumruhusu sheitani aweze kuingia kwenye nafsi yako na kukufanya the way anavyotaka, hiyo ndio njia rahisi na bora.
Nitakwambia ongeza na chako, ila mapipo siko hapa kukulazimisha uniamini bro. Okay? But kama unataka uone some changes au kama unataka uweze kupitia on some changes ambazo mimi zimenisaidia like mpaka nimegraduate. Hizo ndo secret ingredients. Like ungejua umuhimu wake ungejiuliza hata kwa nini nazitaja hapa nje bure, kama ungejua umuhimu wake. Na sikulazimishi uniamini, ila mapipo mimi naamini tumeletwa duniani tuje tusaidiane, sawa? Mimi nimeweka sana utu mbele, pesa itakuja tu. Sikimbizi pesa, sababu nikikimbiza itanikimbia. Basi acha tuivutie. Nafsi ndiyo ina thamani kuliko unachokimiliki. Mimi toka niko mdogo nilikuwa nasema nataka niwe mtu mwenye akili sana kuliko mtu ambaye anamiliki vitu vya thamani sana. Kwa sababu najua vitu vya thamani naweza nikavipoteza muda wote na saa yoyote. Naweza nikawa na nyumba kali, magari makali, katokea tu siku vikaungua. Nitaanza moja. Haya, ndo kama nilikuwa nategemea mtaji ni ile pesa, ila mimi mtaji wangu ni hapa. Hapa ndo nilipowekeza kwenye akili yangu. Kwa sababu nilijua hapa hamna mtu ambaye anaweza akaniibia. Utaiba nacho miliki ila hautoiba akili yangu bro. Akili yangu bado itanirudisha kwenye status ambayo mimi nataka niwe. Kwa people, angalia wapi unapowekeza bro. It's Alan the wise man is always here and here again, nigga. I love you guys, I love you guys. And kuna group la WhatsApp. Namba yapo nimeweka. Unahitaji uwe kwenye group la WhatsApp, bado sijaanza kulifanyia kazi automatically, nategemea ifike watu kadhaa. Unataka uwepo bro, just text me. Like put me in, hapo tutazungumzia biashara, tutazungumzia vitu vitatu, okay? Jinsi gani utakuwa na nguvu kimwili, kimwili maana yake mambo ya mazoezi na nini. Mimi napenda sana tizi, okay? Spiritually, kiroho. Inabidi uwe kote kote uwe fit. Alafu mentally, kiakili. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo tunatengeneza misuli, misuli ya mwili, misuli ya kiroho na misuli ya kiakili. Okay, my people? So if you want to rise up, if you want to be powerful, maana lazima uwe mtu hatari. Alafu sasa chagua unakuwa hatari kwenye nini? Kuwa hatari kwenye vitu vya msingi. Okay? I love you guys. And shout out.